Kilio chetu kikubwa cha hapa Chimendeli ni uvuvi wa ngobelo, wanavua samaki vidogo vidogo. Hiki kijiti yani, kwanza hiki kijiti kikubwa, zile samaki zinatoka ndogo sana, vitoto vya samaki wenyewe wanadai ngobelo, lakini sio ngobelo, wale ni watoto wa samaki, na tunao na ushahidi. Kama mnabisha, twendeni tukawaoneshe ile sio ngobelo, wenyewe wanaita fulu, si walikuwa wanavua maeneo gani? Unaona, ile sio ngobelo, ile ni samaki pelege na si bwawa hili tuna aina ya samaki hizi mbili, kuna pelege na kambale, basi hakuna fulu, si fulo si fulu, wanajua wenyewe. Na wale watu wa ngobelo ukiwahoji, anasema nyinyi mnachelewa tu, diwani anajua na diwani kala hela. Unaona, sisi hatuwafichi wa anayetuumiza, mimi najua hapa watanifuata tu baadaye. Anayetuumiza na kilio chetu kikubwa tunayempelekea ni diwani. Diwani ndo kawakaribisha watu hawa waje kuvua, ili mlifikisheni, kama kweli mmekuja kutusikia vilio vyetu, ili mlifikishe sehemu zote. Tunaomba kama uovu unafanyika waje waangalie Chimendeli kuna tatizo kubwa, na hata hizo kula wanazoongea sisi tupige, hatupigi kula huku Chimendeli kuna tatizo, mpaka waje.
Ngobelo ni dagaa. Ni dagaa, yani wanasema wao ni dagaa, lakini bwawa letu hili kwa bahati mbaya au nzuri halina dagaa. Ni kuna pelege na kambale. Ila wanapovua vile vipelege vidogo vidogo wao wanaviita vingobelo. Lakini kiukweli hata kama atakuja bwana samaki aanze kuelezea, hakuna ngobelo humu wala dagaa, ni visamaki vidogo vidogo. Hata viongozi wa juu wengine wanajua, kwa sababu kuna mtu alikamatwa hapa juzi akiwa na kokola, raia wa hapa Chimendeli. Viongozi wetu wa kijiji wote walifika kwenye lile tukio na wakachoma moto.
Kero yangu kubwa mimi kama mvuvi wa ngobelo, kero yangu ni kuvamiwa pasina mtu kutii sheria, alafu bado tumevamiwa na kuathiriwa na vitu vingi. Wengine wenzetu wameharibikiwa na vitu pamoja na kuharibiwa vitu na kuibiwa baadhi ya nguo mpaka begi, pamoja na kumwagiwa chakula ambacho tulikuja kama mahitaji yetu. Kuna afisa tarafa, kuna diwani pamoja na kabineti yako. Tunachokiomba, tunaomba hutulinde sisi kama wavuvi wa ngobelo. Kama mnatukataza kwamba tusivue, tutaacha kuvua, lakini angali hiyo tuache uhai wetu ili tuweze kupata kufanya kazi nyingine. Hivyo basi wakanyeni basi hata wanakijiji wenu ambao wametushambulia sisi wasizidi mashambulio, make sisi ndio yanatuathiri. Tulindeni basi hata kidogo.
Mimi nilikuwa ninaomba tu kwa ndugu zetu ambao ni wanakijiji, wana Kimendeli na sisi ambao tumetoka Bukoba. Mimi nilikuwa ninaombi tu la kwamba waache kutushambulia sisi wavuvi wadogo wadogo. Hili swala ninaamini kabisa kwamba matajiri wanaelewa wameingia vipi hapa, kwa sababu walikuwa wamehama. Kwa hiyo mimi ombi langu kubwa nilikuwa ninaomba mashambulizi wayafanye kwa matajiri na viongozi. Sisi watoto wadogo wadogo tunaoletwa, sisi ni wavuvi. Hata watoto wenu wanaweza wakatoka hapa wakaenda Manyara, wakaenda wapi wakafanya kazi, lakini hawapigwi. Kwa hiyo ombi letu, mtupe uhuru sisi wavuvi wadogo wadogo, mudili na matajiri.
Nianze na tendo la uvunjifu wa amani. Hilo tendo la uvunjifu wa amani hakuna mwanadamu yoyote anayeweza kubaliana nalo. Mimi kama kiongozi siwezi kukubaliana raia yoyote Mtanzania kuvamiwa na kupigwa. Siwezi kuunga hoja mkono kwa ajili ya hilo. Nirudi kwenye upande wa mfumo wa wilaya Bahi. Wilaya Bahi tumetunga sheria ambazo tumelaani uvuvi haramu aina tatu, kwa maana ya kokola, timba yenye sumu na neti. Wilaya Bahi tumetunga sheria ambazo tumelaani uvuvi haramu aina tatu, kwa maana ya kokola, timba yenye sumu na neti. Baada ya kulaani tukaweka sheria. Tulipoweka sheria zimeendelea kufanya kazi. Kilichotokea, wavuvi kwa wavuvi wote wakiwa wanavua uvuvi haramu wameendelea kushambuliana kwamba huyu ni haramu zaidi na huyu si haramu zaidi. Sasa basi, kwenye tukio la hilo jambo lililotokea, vyombo vya wataalamu, afisa uvuvi wanaelewa nini kitakachofanyika. Siwezi kuwajibia kwa sababu sijui timba, sijui kokola na sijui neti, na hao ndio wanaojua utaalamu mkubwa zaidi. Lakini sisi tulipoletewa na wataalamu kwamba huu ni aina tatu ya uvuvi haramu, Tumeona ni vema tuupige marufuku kwenye wilaya yetu. Hivyo basi mimi kama diwani nimetunga sheria mwenyewe tukazileta kama halmashauri, ziko hapa na wanazijua wote hapa. Kama ukaguzi utakuja wasubiri, lakini kwenye uvunjifu wa amani hakuna atakayebaki salama. Nataka niwaambieni.